Uzao wako sio chaguo lako, ni chaguo la Mungu. Usije ukasema mbona mtoto wa kike amekuja tena, mbona mtoto wa kiume amekuja tena. Uzao wako sio bahati mbaya. Uzao ulio nao ni pendekezo la Mungu. Usijutie uzao wako, kwa sababu uzao wako ni chaguo la Mungu. Haujajipa uzao, umepewa uzao. Uzao wa mtu ni kazi ya Mungu. Tambua leo umepewa uzao wewe kama msimamizi, ila kuna mmiliki wa uzao. Tukiponyesha uzao, tumeponyesha taifa. Aliyekabidhiwa uzao sio serikali, ni wewe. Mungu amekukabidhi wewe uzao, wewe ndiye utakayedaiwa uzao. Kila mtu atawajibika na uzao wake. Una wajibu wa kuhakikisha uzao wako unatimiza kusudi la Mungu. Kama yule mtoto wa kike uliyemzaa, Mungu amemdesign awe daktari, utawajibika kutimiza kusudi lake. Kwa hiyo jukumu la mzazi ni kuwezesha uzao kutimiza kusudi la Mungu.